Naitwa Mpewisi Junior kwa jina la mitandao, lakini pia unaweza ukaniita Abdul. Ni manager wa Tamtam Bendi ambao nikimuongoza Professor MK pamoja na timu yote ya Tamtam Bendi. Kwa watu wengi walikuwa wengine wanajiuliza Tamtam Bendi labda haina manager au hakuna mtu ambaye anasimamia. Manager yupo. Tamtam Bendi tangu inaanza manager yupo. Sema sasa hivi ndo nimeamua kujitokeza. Lakini tangu mwanzo Tamtam inaanza, mimi kama manager nipo, na popote alipo MK na kuwekwa hata safari zake za Omani ukitizama nipo, naenda naye, narudi naye, tukaenda Dubai nipo. Kwa hiyo unakuta tuko pamoja. Kwa hiyo mimi ni manager ambao ni official kabisa ambao wa Tamtam Bendi. Hata kama sipo katika nchi hii labda ya Tanzania au sipo kwenye kisiwa hichi cha Zanzibar, kuna mtu nampa anakuwa anasimamia zile kazi. Lakini mwenyewe manager wa Tamtam Bendi official ni nipo mie kama mimi Mpewi. Kwanza tumejipanga na kitu kimoja. Kwa kesho tumejipanga kwanza kusimamia ulinzi ambao watu wote popote pale walipo. Labda unaweza kaona sehemu kama hii ya watu wengi, unaweza kana kuna ulinzi mdogo. Ulinzi tunao wa kutosha, mali zao, vitu vyao vya samani wanaokuja navyo, na humu ndani ndio maana tumeweka VIP 1 na VIP 2. Tuna na sehemu nyingine ambayo tunaita kama economy, ambao pia hapo tutakuwa pana ulinzi. VIP 1 kuna ulinzi, VIP 2 kuna ulinzi, na watu ambao watoka kawaida watakuwa na ulinzi vile vile. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri sana, na kwa uwezo wa Mungu hatutofeli, kwa sababu tumejipanga vizuri na tumejipanga kuwapa burudani, kwa sababu Tamtam Bendi ipo kiburudani. Sisi tuna bendi hapa Zanzibar. Yaani tukizungumzia bendi ni Tamtam, kwa sababu sisi tuna kila kitu chetu. Vitu vyote unavyoona vimefungwa hivi, hivi ni vya Tamtam. Hatujakodi hata waya hapo, hatujakodi sisi. Vitu vyote. Kwa hiyo sisi tuna bendi na tunajiamini. Na ndio maana tukakwambia Tamtam Bendi kesho tutatoa burudani kwa wale wapenda nao. Basi waje Magereza Hall kwa kiingilio kidogo tu, 5,000, 10,000 VIP, basi wafike watajionea. Wana Zanzibar tunawaambia sisi tunapenda burudani. Wana Zanzibar tunajua wanapenda chao, wajivunie kilichokuwa chao, waje wakione. Wasiwe wanasikiliza tu nje ya Zanzibar, nje sijui ya wapi, wakawa wanafagilia huko. Kwao pia kuna vipaji vingi, na kwao kuna watu wanaofanya vitu vizuri, na kwao kuna watu wabunifu, na ndio maana nikakwambia Tamtam Bendi ni bendi kamili. Sio ya kuungaunga. Yaani muda wote wakitaka basi sisi tupo. Nandy, mimi nilikuwa ni msaidizi wa manager wa Nandy. Nilikuwa niko na mpaka sasa hivi Nandy niko naye. Chochote ambacho anachohitaji kimziki basi Nandy mimi niko naye na tunawasiliana, hatuna kokoro yote. Unaona, kwa hiyo Nandy niko naye mpaka kesho. Na si Nandy peke yake, mimi nimeanza kummanagement Maua Sama. Na Maua Sama hata jana, yani jana nikikwambia, basi mimi na yeye tuna chat kwamba kuna vitu anavihitaji kwangu na namsaidia. Kwa hiyo ila tu mimi nyumbani ni Zanzibar. Kwa hiyo nyumbani kama ni Zanzibar, kwa nini nisijivunie kilichokuwa cha kwetu? Sawa, tuna Dar es Salaam, Unguja, sijui nini, lakini pia kote tunafanya kazi. Nandy mimi nafanya naye kazi, Maua Sama niko naye vizuri na hakuna mtu ambaye alikuwa tuna kokoro naye. Ila MK ni mzaliwa wa nyumbani na mimi ni mzaliwa wa hapa. Niko na kipaji cha nyumbani. Kwa hiyo bosi wangu kwa yenye Nandy wala hamna tatizo mimi naye, tuko vizuri kabisa. Mimi nawapenda wote wanaosapoti muziki wa Zanzibar, na wapenda wote, media hizi zina support na tunaomba sana zisupport, na tunaomba vile vile watu support sana, kwa sababu bila nyinyi si hatuwezi kwenda. Bila waandishi, bila nyinyi media, muziki hauwezi kunyanyuka. Kwa hiyo lazima nyinyi muwepo. Kwa hiyo sisi tunawashukuru nyinyi msupport na mpende vya kwenu, basi tuzidi kusonga mbele. Hakuna chengine. Tunaomba hivyo, tunaomba kesho watu waje. Shukrani sana popote mulipo, kiingilio kidogo, usalama upo, njoni tule burudani.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.